Yes, kutoka hapa Sky Lounge kwenye tukio letu la kimungu kabisa, tunahakikisha tunafanya uzinduzi kama unavyoona nyuma hapa, The Great Man EP Launching inafanyika hapa Sky Lounge ndani ya manispaa ya Kahama. Ili tukio ni mara ya kwanza kabisa, na tuko na waimbaji tofauti tofauti na wageni tofauti tofauti katika kuhakikisha kwamba tunamsapoti mwana wa Mungu Isaac Melkioni, na tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Tutaenda kumfahamu kwa uzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kaka, kwema?
Kwema kabisa, hongera, umependeza. Nani kahusika kwenye nguo zako hapa?
Baba, mimi mwenyewe hii.
Hiyo ni wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe nimemaliza, haina mdhamini.
Hongera kabisa. Mtazamaji hapa anaweza kaa anajiuliza unaitwa nani na unatumika kama nani kwenye huduma hii?
Mimi naitwa Charles Paul Pambe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Unazungumziaje tukio la kimungu kabisa ili kwa mara ya kwanza na wewe ukiwa ni mwimbaji, mwana wa Mungu ameamua kuachia EP yake hii. Unazungumziaje tukio hili?
Binafsi ni jambo zuri, ni jambo la kiungu. Kwa ufupi, kijana ameamua kumheshimisha Mungu. Kwa hiyo kwa namna yote vile sisi tumefika hapa kwa ajili ya kumsapoti na kusapoti haya maono yaende mbele zaidi zaidi, na yani asiishie leo, afanye tena na tena na tena na tena, yeah.
Amen. Wewe ukisikia jina Isaac Melkioni ni nini ambacho unacho kichwani? Ukisikia tu Isaac Melkioni, yani ni historia gani ama kitu gani kinakuja kichwani ambacho unakifahamu kwa mtumishi wa Mungu?
Mimi nikisikia Isaac Melkioni ni kijana ambaye anapambana na ni kijana ambaye pia anajua kutumia fursa na ni kijana pia ambaye amekubali kumtumikia Mungu. Unajua ni vijana wachache wa rika lake ambao bado wanafanya mziki wa gospel. Wengi wao tunaona vijana kama hao wamepotea na mambo mengine kabisa ya kidunia, lakini yeye toka nimemfahamu hajawahi kushuka. Yaani toka nimemfahamu ni anapanda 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 anapanda. Kwa hiyo ni kijana ambaye anatembea vizuri na tunazidi kumwombea pia aendelee hivyo hivyo asibadilike.
Amina. Tuko hapa kwenye uzinduzi wa The Great Man EP. Ehe. Sasa nini unategemea kwenye EP hii ya kimungu kabisa?
Sisi tunategemea kusikia mziki mzuri, ujumbe mzuri, message nzuri kwenye zile nyimbo za kujenga, za kumsifu Mungu kwa kila namna. Sina maanake namwamini kwenye uandishi na kwenye uimbaji pia. Kwa hiyo ninachokiamini tuko sehemu sahihi.
Amen. Mungu akubariki sana na karibu sana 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 sana.
Asante sana.
Amen. Huyu alikuwa ni Charles Pambe, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa ndani ya manispaa ya Kahama. Nikisema Kahama, nikwambie tu kwamba hii ni manispaa ambayo Mungu ameibariki na kwa viwango vya juu. Leo hapa Sky Lounge tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2025 tunazindua EP yetu ya kimungu inaitwa The Great Man EP.